Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Imekuwa ni rasmi sasa, penzi la Harmonize pamoja na mwanadada Kajala limerudi rasmi, na swala hilo limethibitishwa waziwazi kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kampeni ya Mwijaku pamoja na Stan Bakora tarehe 15 ya mwezi huu wa 12 iliyofanyika pale Leaders Club. Basi tulishuhudia Mwijaku aliongea mambo mengi sana, lakini pia kampeni ile ilionyesha wazi kuwa Harmonize alikuwa nyuma ya ile kampeni, japokuwa hakutaka kabisa kuongea kwenye mitandao ya kijamii, japokuwa kampeni ile ilikuwa na mwishkeri nyingi sana na tulishuhudia vituko vingi sana katika ile kampeni ya kumrudisha Kajala kwa msanii Harmonize, kwa sababu tuliona Juma Lokole, mtangazaji wa Wasafi FM kipindi cha Mashamsham, alivamia ile kampeni na kuja na bango lake na kudai kuwa Kajala amesema hataki shobo. Na swala lile baada ya Juma Lokole kuwasili, ilitokea ugomvi mzito sana kati ya Stan Bakora pamoja na Juma Lokole, kwa sababu Juma Lokole alikuwa akimsapoti Kajala na kudai kuwa Kajala haelewi wala hajali huu upuuzi ambao unaendelea. Lakini Stan Bakora pamoja na Mwijaku waliandaa kampeni ile kwa ajili tu ya kulirudisha penzi la Harmonize pamoja na Kajala warudiane, kwa sababu Harmonize ametumia nguvu nyingi sana kumshawishi Kajala warudiane, lakini nguvu hizo zilikuwa hazionekani kitu kwa mwanadada Kajala, bado alikuwa akiendelea kuringaringa. Lakini baada ya ile kampeni ambayo ilifanyika pale Leaders Club tarehe 15 ya Mwijaku pamoja na Stan Bakora, basi Mwijaku alithibitisha wazi kuwa Kajala tayari amekwisha elewa, na baada tu ya kumaliza ile kampeni Leaders Club, basi Kajala alimpigia simu msanii Harmonize na kudai kuwa tayari amekwisha msamehe na mambo mengine yanapangwa na kuendelea vizuri sana. Ukiangalia ni juhudi ambazo Mwijaku amezifanya pamoja na Stan Bakora kurudisha penzi hili upya, kwa sababu Harmonize amekuwa akiumia kwa kipindi kirefu sana, kuumia na penzi la Kajala, lakini Kajala likiendelea kumringia kwa sababu kipindi ambacho Kajala alikuwa na Harmonize, Harmonize alimfanyia vituko vingi sana, ikiwemo kuwa na wadada tofauti tofauti huko nje, ambapo mdada ambaye alikuwa anasemekana yupo na Harmonize basi ni yule Sophia Meloa ambaye alikuwa video vixen katika nyimbo ya Umeloa ya msanii Harmonize, na kupelekea Kajala kushindwa kabisa kuvumilia mazito ambayo Harmonize alikuwa akimpitisha na kuamua kuondoka zake. Lakini kampeni hii imesaidia kwa kiasi kikubwa sana Kajala kumsamehe Harmonize, na kwa sasa hivi Mwijaku anakuambia basi Harmonize anafikiria jambo zito sana kumuoa mwanadada Kajala, na tarehe ya ndoa bado haijawa rasmi, lakini Mwijaku alidai mwakani 2025 msanii Harmonize atamuoa Kajala bila kipingamizi cha aina yeyote. Na kwa sasa hivi wanaandaa kampeni nyingine na kampeni hiyo Harmonize pamoja na Kajala watakuwepo na kuongea yale yote ambayo wameyapitia kipindi ambacho hawakuwepo pamoja, kwa sababu kwa sasa hivi wapo pamoja, lakini hawajaweka tu rasmi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano yao. Sasa Mwijaku baada ya ile kampeni, Harmonize alimtafuta Mwijaku na kumwambia kuwa asante sana na kumshukuru kwa namna ambavyo amemsaidia kumfanyia hiyo kampeni mpaka kupelekea Kajala akampigia simu Harmonize na kudai kuwa amemsamehe kwa sababu nguvu nyingi ambazo Harmonize amezitumia kutafuta penzi lake kwa Kajala, basi ukiangalia ni msanii lakini ameamua kujishusha kwa kiasi kikubwa sana. Hatujajua Kajala amempatia nini msanii Harmonize mpaka aendelee kumgandaganda Kajala kwa kiasi hiki, lakini inavyosemekana Kajala ni wife material OG, kwa sababu namna ambavyo akiwa na mtu katika mahusiano, the way anavyomtreat ni kama vile mume wake na anamheshimu kwa kiasi kikubwa sana. Na tulishuhudia msanii kutokea record label ya Konde Gang ambaye ni Ibra Aliwahi kuongea waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa anatamani sana shemeji yake Kajala arudi mjengoni kwa sababu alikuwa ni mtu poa sana, lakini pia ni mshauri mzuri kwenye mambo ya kimziki. Japokuwa yeye haimbi mziki, lakini namna ambavyo anawashauri katika tasnia yao ya muziki, basi mziki unafika mbali zaidi. Lakini pia namna ambavyo Kajala anaishi na mashemeji zake wakina Ibra pale ndani ni upendo wa namna gani ambao anawaonesha. Hivyo basi ukiangalia Kajala basi ni mwanamke mzuri ambao hata mashemeji wanatamani arudi kwa msanii Harmonize, na sasa hivi swala hilo limeshakuwa na mashabiki wengi ambao walikuwa wakitamani kusikia taarifa hizi njema kuhusiana na penzi la Harmonize pamoja na Kajala, basi rasmi wamerudiana, na kwa sasa hivi Harmonize anapanga mambo mengine kabisa ya kumuoa mwanadada Kajala kwa sababu ni mtu ambaye anampenda kwa kiasi kikubwa, lakini pia anatamani sana kuwa naye awe wa kwake wa maisha ya moja kwa moja. Japokuwa Kajala ana changamoto moja, mwanae Paula hapendi kabisa mama yake Kajala awe na mahusiano na Harmonize, na mpaka sasa hivi hatujajua kwa sababu gani Paula anamchukia Harmonize kwa kiasi kikubwa hicho. Tulishuhudia katika uzinduzi wa albamu ya The God Son ya mpenzi wa Paula ambaye ni Marioo, Harmonize alimpatia mkono Paula, lakini Paula alionekana kukwepa na pia hakuenda kabisa kumsalimia msanii Harmonize, na mpaka kupelekea ikawa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi kujiuliza kwa nini Paula anamchukia msanii Harmonize na hatamani kabisa awe na mama yake kwenye mahusiano yake ya kimapenzi. Sasa hilo swala limeendelea kuwa gumu kidogo kwa Kajala kwa sababu ni mtoto wake wa pekee. Yaani Kajala anampenda sana mtoto wake Paula. Hivyo basi Paula kama kitu hakipendi, sidhani kama Kajala ataendelea kukifanya hicho kitu. Lakini kwa Harmonize imekuwa ni tofauti sana. Kajala hasikilizi hata ushauri wa mtoto wake Paula, ameamua kurudiana na Harmonize na kumpa nafasi nyingine katika maisha yake na wala hajali maneno ya aina yoyote. Ni juhudi kubwa sana ambazo Mwijaku amezifanya pamoja na Stan Bakora tarehe 15 pale Leaders Club kilinuka kweli kweli na kampeni iliendelea vizuri sana, japokuwa kulikuwa na matatizo mengi sana katika kampeni ile, lakini wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, na Kajala ameamua kurudi tena mjengoni kwa Harmonize, na kwa sasa hivi Harmonize anapanga mambo ya ndoa ambayo ndoa hiyo ameahidi itafanyika mwakani 2025, japokuwa tarehe haijatajwa na wala mwezi haujatajwa itakuwa ni mwezi wangapi. Mashabiki wengi sana wamefurahi baada ya Mwijaku kuianika taarifa hiyo wazi kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala watu wengi sana wanayafuatilia na kuyapenda kwenye mitandao mingi ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.